Tamakane alosike.
Haya, asanteni sana. Mheshimiwa Josphat Nanok, gavana wetu wa hapa Turkana, na waheshimiwa magavana wale wengine wote, pamoja na waheshimiwa wa bunge la kitaifa na bunge la kaunti, Mheshimiwa spika wetu wa kaunti hii ya Turkana, ndugu wananchi wa Turkana County, hamjambo? Na mata mata nabo nga mata ngibaren ngata ngide mata eriamun mata egisil mata eriamun. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi. Tumefika hapa Lodwar, tumefika kaunti ya Turkana. Nataka nimpongeze gavana wenu na county government ya hapa Turkana kwa kupanga hii sherehe ya Tobong'u Lore. Nimekuja hapa nafikiria mara tatu, na kila mara nikifika hapa naona hii sherehe ya Tobong'u Lore inazidi na kupanda kwa umaarufu. I want to say congratulations to the county government of Turkana. Hii sherehe ya kitamaduni ni sherehe muhimu kwa sababu this cultural event has gone beyond culture. Today, as we celebrate Tobong'u Lore, we are not only celebrating the Ateker culture that covers almost 4 countries, but this event has also become a diplomatic event that brings nations together. This event is equally a business and commercial event that brings entrepreneurs together. And much more importantly, this event has also become a tourism event that brings the people from across nations to celebrate the cradle of humanity that we celebrate in this county of Turkana. And therefore, I want to say I am a very, very proud Kenyan to be part of this event that progressively is unifying the communities around here and bringing nations together. What we could not do in so many years to bring leaders from Uganda, from Sudan, from Ethiopia, and Kenya together using diplomacy in our headquarters. Today, Tobong'u Lore, a cultural event, has managed to bring leaders and communities from across borders into one meeting, and we are discussing the issues that affect communities in this region. Nataka niseme Bwana Governor, pongezi sana. When the history of Turkana County will be written, I am sure Tobong'u Lore will have a chapter, and your contribution to making it possible for not just the communities of the Ateker people, but also communities from different countries having to meet here. Kwa hivyo nimefurahi sana kufika hapa na nasema pongezi kwa serikali ya kaunti ya Turkana kwa kupanga. And I want to promise you that going into the future, the government of Kenya will participate fully in the celebrations and in the management and in the hosting of this cultural event. And we are going to elevate this event into a national event so that we can truly celebrate the cradle of humanity, celebrate our culture, and use this event to build bridges across our borders and create cohesion and harmony amongst the communities that live in this very fragile region. Kwa hivyo nataka niseme kwa watu wa kaunti ya Turkana, pongezi. Nimesema ya kwamba tukienda mbele, ushirika wa serikali ya kitaifa katika kuendesha culture hii na event hii ya Tobong'u Lore haitakuwa kazi ya kaunti ya Turkana, itakuwa ni kazi ya ushirikiano kati ya kaunti ya Turkana na serikali ya kitaifa, kwa sababu hapa sio culture ya watu wa Kenya peke yake inaendelea. Pia hii Tobong'u Lore imetuwezesha kufungua mipaka yetu ya Sudan, Uganda pamoja na Ethiopia, na diplomasia ambayo inaendelea sasa itatusaidia kuondoa changamoto za mambo ya conflict na mambo yale mengine ambayo yanatusumbua katika sehemu hii. Nimefurahi sana kuona wabunge, viongozi wa serikali kutoka nchi zetu nne tukishirikiana pamoja katika sherehe hii ya kitamaduni. Na mapema leo tumefanya mkutano ambayo inajumuisha officers wetu wa serikali wa kutoka nchi hizo zote kutafuta mbinu ya kuhakikisha ya kwamba conflict ambazo zinatokea kwa sababu ya resources, ya maji, ya pasture, mashule, mahospitali, njia tunaweza kutumia hii umoja wetu kusuluhisha changamoto hizo. So going forward, I am very optimistic that the unity that comes with the celebration of Tobong'u Lore as a culture will give us additional dividends in areas of resolution of conflict, sharing of resources, to make sure that this region is that much more peaceful so that our citizens can concentrate on educating their children, on farming to produce food, and on business across borders. So shukrani nyingi kwa watu wa kaunti hii ya Turkana, shukrani nyingi kwa wale wote waliohusika kuhakikisha kwamba sherehe hii imefana jinsi vile nimeona imefana. Nataka niwashukuru vile vile wananchi wa hapa Turkana kwa ushirika wenu na urafiki wenu. Najua tulikuja hapa tukauliza kura zenu, mumekuwa washirika wetu kuanzia 2013 na hata kabla ya 2013 tumekuwa washirika pamoja na nyinyi, na mimi ninafurahi kwamba yale mambo kiasi kikubwa ya yale tulikubaliana na nyinyi tumeweza kuyatekeleza.
Tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tutawajengea barabara hii ambayo ilikuwa imewasumbua sana kutoka kule Kitale kuja Kainuk, kuja Lokichar, kuja hapa Lodwar, kwenda Kakuma, kwenda Lokichogio na baadaye tutafikisha kule Nadapal. Hiyo barabara sasa tumejenga upya and we have put the biggest investment after independence in the construction of that road. Vile vile tuko na barabara yenu ya kutoka hapa Lodwar kwenda Lorengippi ambaye tunataka iende baadaye Loima mpaka ifike kule boda yenu na West Pokot. Najua tuko na matatizo kidogo na contractor, lakini tutamunyorosha hiyo barabara itengenezwe vile tulikuwa tumepanga. Najua vile vile tuko na barabara ya kwenda Amosing, hiyo barabara vile vile tumetengeneza. Najua tuko na barabara ya kutoka Kalokol kwenda Todonyang, hiyo barabara vile vile najua we have done almost 65%. Tumepata changamoto na contractor, tutanyorosha ili tuhakikishe kwamba hiyo sehemu pia inashughulikiwa. Na tuko na barabara yenu ya kwenda Eliye Springs hapa ambayo vile vile tunataka tuwatengenezee, ndio pia sehemu ile ipate mambo ya utalii na tuweze kujenga sehemu ile. Najua vile vile tuko na mambo ya fishing kwa ziwa letu hapa la Turkana, Lake Turkana. Na at the moment we are under exploiting the resources in Lake Turkana, and I want to commit that in our plan going forward, vile nimewaambia, hiyo kazi tutafanya kwa njia ambayo itaweka Turkana hii katikati ya mipango yetu tukienda mbele. Napenda pia kusema kwa vijana wa Turkana County, pia tumejenga technical training colleges nne mpya hapa Turkana in the last 8 years. Nataka niulize vijana wa Turkana hapa na wazazi, we have built 4 new technical training colleges. We have places for close to 5,000 students. But at the moment, we have less than 1,000 students in our colleges. I want to ask the community here, going into the future, the best way to prepare these young people, njia ya kuwatayarisha hawa vijana ambao tunawapangia ajira hapo mbele ni wapate ujuzi wa ufundi, teknolojia, taaluma zile zingine zote katika hizi colleges tumejenga, tumeweka equipment, tumeajiri walimu, hata basari tumepanga vile watoto wenu wanaweza kusoma. Please, it is my request tuwaulize kama tunaweza kuhakikisha kwamba tuko na wanafunzi wa kutosha, ndio tupange vijana wa Turkana katika nafasi za ajira tukienda mbele. Mimi vile vile nataka niwaambie, tunajua Turkana hii ni Turkana ambayo inahitaji maji. Dam, tumepanga dam ya Lowat ambayo iko hapa Turkana South na Turkana East. That is a region where we need to extend our irrigation. Hiyo dam iko katika mipango yetu. Dam ya zamani imejaa maji, and again we need to tap that resource, and I am looking forward to signing a charter with the leadership of Turkana County kwa yale priorities ya watu wa Turkana, ikiwemo maji, barabara na mambo yale mengine yote. I am committed to signing a charter between the UDA party and the people of this county so that we can for sure deal with your issues day one of our administration, God willing, next year.
So mimi nawashukuru sana kwa kutukaribisha hapa. Mimi nataka niwaambie mambo mawili ya mwisho, na nataka, kwa sababu nataka tuelewane. Nimesema number one, mambo priorities ya Turkana County. Tumeketi chini na viongozi wenu, na Januari ama Februari tutasign charter ya maelewano kwa yale priorities ya county ya Turkana ambayo nyinyi mnataka itekelezwe na serikali ya Kenya, ili mwaka ujao tusiendeshe mipango yetu kwa njia ya guesswork. Tuweze kujua priority number 1, number 2, number 3, number 4, number 5. Ndio siku ya kwanza tuanze na priorities zenu, Mungu akitubariki na serikali mwaka ujao. Na mimi nataka niwaambie watu wa kaunti hii ya Turkana, ajenda yetu ya kwanza mwaka ujao bila ya kuchelewa, na nitarudia vile niliwaambia jana, tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agroprocessing, value addition, manufacturing na mambo ya maji, ili tuweze kutafuta ajira za vijana wa Kenya, wakiwemo vijana wa Turkana hii. Ajenda yetu ya pili ni kuweka pesa ya kutosha kwa kilimo. Nimeona mambo yenu ya kilimo katika show hii. Hapa mnaweza kuzalisha sunflower, mnaweza kuzalisha soya ambayo haina aflatoxin. Changamoto kubwa tulio nayo katika taifa letu la Kenya ni animal feed, and Turkana can provide for us all the crops that we need to manufacture animal feed, and we can eliminate the 70 billion shillings we spend every year buying edible oil from other countries. So mimi nataka niwaambie tutaweka pesa ya kutosha kwa mambo ya kilimo, tuwasaidie na maji ya irrigation, tuwapatie mbegu, tupunguze gharama ya mbolea na tuwezeshe kila mkulima kila sehemu ya Kenya, wakiwemo wakulima wa hapa Turkana, na maji ili muweze kuzalisha chakula. Kwanza tuhakikishe ya kwamba wakulima wetu wanapata pesa kwa kuuza mazao yao, na namba mbili, tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana watu wa kaunti ya Turkana? Na ndio mimi nataka niwaambie, tukienda mbele sote tunataka tuungane na tushirikiane, na nawasihi, na ndio sababu namshukuru ndugu yangu Josphat Nanok. Huyu Josphat Nanok ni mtu jasiri, kwa sababu magavana wengi katika Kenya hii wametishwa with threats, blackmail and intimidation, kwamba wakiungana na Hustler Nation eti watafunguliwa mashtaka ambayo ni gushi, fake charges. Lakini Nanok alikataa hiyo story. Aliwaambia kama mnataka kufungua charges, endeleeni na kufungua charges, but I am going to have my political stand, and I am going to stand where I believe the interests of the people I represent are catered for. Na ndio sababu hiyo mimi nataka niwaulize watu wa kaunti ya Turkana, asanteni sana kwa uamuzi wenu wa kuungana na Wakenya wengi katika chama ya kitaifa, chama ya mahasla wote, chama ya UDA. Kama kuna watu wa tangatanga ni watu wa Turkana, kwa sababu utamkuta Turkana Kitale, umkute Eldoret, umkute Rongai huko Nakuru, umkute Isiolo, umkute kila mahali. So hawa watu ni officially watu ya tangatanga. Na kama kuna watu Mahasla wa Kenya hii, hustler number one ni mtu ya kutoka Turkana hapa. So kama kuna serikali itatengenezwa na mahasla next year, watu ambao watakuwa stakeholders wakubwa sana ni watu wa hii Lodwar na Turkana County. Na ndiyo sababu nilimuuliza Mheshimiwa Nanok aje ili anisaidie tupange hiyo serikali ya mahasla ya mwaka ujao. Na mimi nawashukuru watu wa Turkana kwa kumruhusu gavana wenu aje anisaidie kama Director General wa Presidential Campaign ili apange mambo ya mahasla katika serikali yetu ya mwaka ujao. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu vile vile, as we look at the government next year, apart from having an agenda, which we have an agenda to revolutionize the economy of our country and to change the modus operandi of our government, we equally have a solid political foundation in a national political party called UDA. I want to ask the people of the Republic of Kenya, as we look into the future, we must assess all the competitors on the basis of their philosophy of uniting the people of Kenya in a national political party, on having a plan on how to eliminate the challenges that face our nation, and on having a track record of what every leader and every party has been able to do. Unajua kuna watu wengi ambao hawa tunashindana na wao. Wengi wao hawana track record ya kufanya kazi yoyote. Track record yao ni story na vipindi na sarakasi na hekaya ya Abunuwasi na kitendawili. Hawana track record ya kufanya kazi yoyote katika Kenya hii. Mimi nawauliza watu wa hapa Turkana County, hawa wangwana wote ambao wanashindana na mimi, mimi nataka mtuweke katika mizani na mjue ni nani ako na track record, ni nani ako na mpango, ni nani ako na chama ya kuunganisha Wakenya wote, ndio mpige kura yenu. Msipige kura yenu kwa karata ya pata potea. Mimi nawauliza, mimi nikiwa deputy president, tumejenga hii barabara yenu kutoka kule Kainuk, kutoka Kitale mpaka Nadabal. Ni kweli ama si kweli? Colleges ine mpya ya TTI tumejenga hapa Turkana, ni kweli ama si kweli? Barabara ya kutoka hapa Lodwar kwenda Lorengippi kwenda kule mpaka border ya Turkana na West Pokot inaendelea, ni kweli ama si kweli? Tumeunganisha stima hapa kutoka watu 2,000 saa hizi tunafikisha watu 20,000, ni kweli ama si kweli? Wale mimi nashindana na wao, kazi yao hapa Turkana mumeiona? Mumeshaona? Wale watu nashindana na wao, umesikia walipanga barabara ikajengwa hapa. Hospitali yenu ya Turkana hapa tuliweka equipment ya karibu nusu bilioni na huyu gavana wenu. Ya kule Lopiding tumeweka equipment ya karibu milioni 300. Wale tunashindana na wao walipanga mambo ya matibabu hapa Turkana. Si yao ni gani? Kitendawili na porojo na hekaya ya Abunuwasi na sarakasi na vitimbi. Nyinyi mtatafuta, mtachagua mtu ya kitimbi na sarakasi. Tumekubaliana mpango ni ile ya bottom up na chama ni hiyo ya UDA na mpango ni ya bottom up na mambo ni kazi ni kazi. Tumekubaliana. So sitaki kusema kuzidi hapo. Nataka niseme kwa watu wa Turkana, asante sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani, and I want to promise you that we are going to unite this country because the future of our nation is in the unity of Kenya.
And we are going to work together with all the leaders, na Mungu atatujalia, na vijana wa Kenya ndio watakuwa engine ya kusukuma mambo yetu mbele. Asanteni sana, Mungu awabariki na nawatakia heri, and have a wonderful Merry Christmas and a Happy New Year, just in case I don't come back to this county. Asanteni sana. Thank you.
Mere Kenya anikirotot ilosikitali tamakane alosi Kenya tokona botia ebele Yesu abutai nguna Turukani
DJ, tafadhali kidogo kidogo DJ. Nitaomba tafadhali tutatulia hivyo. Tafadhali wapiga picha mjue tuko live, kwa hiyo mnapoenda mbele jameni.
Peturukani mere Kenya anikirotot ilosikitali tamakane alosi Kenya tokona botia ebele Yesu abutai nguna Turukani Kenya
Na nitaomba sasa tutulie hivyo wakati mgeni wa heshima atakapoondoka kwa hiari yake. Tafadhali tutulie wale wengine wote. Wataelekea upande ule wa nyumba ya wazee sasa. Ishara. Tafadhali tutulie tu hivyo wanapoelekea upande ule kwenye nyumba ya wazee. Asante DJ, tuendelee. Wale wengine wote tubaki tu mahali tupo, wengine wote tubaki mahali tupo.